Ya jamii ni haki na ni wajibu. NSSF, hifadhi sawia, akiba kwa maendeleo. NSSF, benki ya mafao, usijitoe.
Habari ya wakati huu mtazamaji wa TBC 1. TBC imekita kambi katika viunga vya maonyesho ya 48 ya kimataifa ya Dar es Salaam maarufu Sabasaba. Sasa tukiwa tumekita kambi hapa, mara hii tupo katika banda la mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF. Yapo mengi ambayo wamekuletea hapa, lakini kwanza twende tukamsikilize mkurugenzi mkuu wa NSSF Masha Mshomba.
Kubwa hapa kwa kweli ambalo huwa tunaifanya katika siku zote ambazo tunakutana ni jambo la kutoa elimu kwa wanachama na wadau wetu kuhusu huduma ambazo NSSF tunatoa kwa wanachama na wadau kwa ujumla, ukianza na mambo ya usajili, mambo ya uchangiaji, mambo ya kulipa mafao, lakini shughuli zetu za uwekezaji, shughuli zetu za uhakiki wa wastaafu ambao tunawahudumia. Lakini pia tunaweza pia kusajili mwanachama anapokuja hapa. Kumbuka sisi tunasajili wanachama walioko katika sekta rasmi, private, lakini ile sekta isiyo rasmi. Basi kwa wanachama wetu ambao wanafika hapa tunapata nafasi ya wasajili, na kusema kweli tunatamani sana sasa tuwakave kwa haraka sana wale wanachama wetu ambao wako katika sekta isiyo rasmi, na hiyo ndio kazi kubwa tulionayo kwa sababu na ndiko Watanzania wengi, vijana wengi wapo. Tumeelekeza nguvu zetu huko, tumejiandaa kwa kuwa na mifumo mizuri ya usajili, mifumo ya uchangiaji, lakini pia mafao ambayo tunatoa katika utaratibu wetu wa uchangiaji katika sekta isiyo rasmi yanavutia mno. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba kwa kweli tutaweza kuhamasisha watu wengi waingie katika uchangiaji huu, na kwa kufanya hivyo tutakuwa tumesaidia sana serikali katika jambo zima la kuboresha maisha ya Tanzania, lakini kuondoa umaskini hasa pale ambapo inafika wakati nguvu za kufanya kazi zinapungua. Tumeboresha sana huduma zetu kupitia mifumo yetu ya TEHAMA. Kwa hiyo tunapokuwa hapa pia tunatumia sehemu hii kuwaelimisha wateja wetu kuhusu huduma zetu, kwa mfano mifumo ile ya memba kujisajili kupitia member portal, lakini pia tuna portal yetu ya employers ambapo employers wanaweza kuchangia, wanaweza kufanya mambo mbalimbali kupitia mfumo huu. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba mbali na kutoa elimu, lakini pia tunatumia maonyesho haya kutoa huduma zetu za msingi.
Naam, mtazamaji wa TBC 1, huyo ni mkurugenzi mkuu wa NSSF akitueleza huduma mbalimbali ambazo mfuko huu unazitoa. Kwanza elimu, lakini pia na mambo kadha wa kadha ambayo ni muhimu kwako mwananchi. Lakini huduma hizo ambazo wewe mwanachama unazipata ndio ambazo zinachochea ukuaji wa mfuko huu. Lakini kwa sasa hatua ya ukuaji wa mfuko ikoje? Tumsikilize tena mkurugenzi mkuu Masha Mshomba.
Mfuko ni imara na unaendelea kukua kwa kasi. Tunao ustahimilivu. Sasa wanachama wanataka kujua, kama nilivyosema, tunafanya vizuri, ukuaji wa mfuko unaridhisha sana, lakini je, sasa tumefikia wapi? Kwa mujibu wa taarifa zetu sasa ambazo hazijakaguliwa kwa mwaka huu ulioishia 30 Juni 2024, thamani ya mfuko ni takriban trilioni 8.5. Sasa ni kubwa hasa ukizingatia kwamba ndani ya miaka mitatu tu iliyopita ukuaji wa mfuko umekuwa mkubwa mno. Mwaka 2021 mwezi Machi tulikuwa na thamani ya shilingi trilioni 4.8. Sasa ukiangalia jinsi ambavyo tumetoka pale kwenye 4.8 mpaka 8.5 ni ukuaji wa zaidi ya asilimia 77. Ukuaji mkubwa, lakini yote hii imechangiwa kwa kiasi kubwa na jinsi ambavyo serikali imehamasisha wawekezaji katika sekta binafsi kuweka mazingira mazuri, na kwa jinsi hiyo tumepata waajiri na wanachama wengi sana wapya katika sekta binafsi. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa juhudi ambazo amekuwa akiweka katika kuhakikisha kwamba mazingira ya biashara hapa Tanzania yanakuwa mazuri, na kwa kweli imekuwa na matokeo mazuri sana kwetu sisi NSSF. Na ndio maana sasa wakati tunaendelea kutekeleza mpango wetu maendeleo unaoishia tarehe 30 Juni mwaka 2026, tunategemea kwa tunapofika kule tutakuwa tayari na thamani ya zaidi ya trilioni 11.5.
Ambayo ni zaidi ya mara mbili ukilinganisha na kipindi ambacho Mheshimiwa Rais aliingia madarakani.
Naam, unaposikia mfuko wa NSSF unatoa huduma ndio kama hivi, wananchi wanaendelea kupatiwa huduma ambazo zinatija na ni muhimu kwao. Unaweza ukaona hapa meza ya pili huduma zinaendelea kutolewa na hata meza nyingine. Habari?
Salama.
Unatoa huduma gani hapa?
Natoa huduma ya elimu ya mafao kwa wanachama.
Wananchi wana mwitiko gani?
Kwa kweli wana mwitikio mkubwa sana, wanapata elimu wa kuelewa nini ambacho tunakifundisha.
Naam, hilo ni moja tu kati ya huduma muhimu ambazo zinatolewa na NSSF. Wewe ambaye hujafika katika banda hili, mwanachama wa NSSF uko wapi? Wanakuita ufike hapa. Huu ni wasaa wako wa kuipata huduma hii hapa Sabasaba. TBC ikiwa katika banda la NSSF. Sasa tumezungumza na wanachama wa mfuko huu, wanayo mengi ya kukusimulia na hapa tuwasikilize wao.
Mwaka 2017 mwezi wa 7 nilikuja katika viwanja vya maonyesho Sabasaba, nikapita katika jengo la NSSF. Nilipofika nikapokelewa, ikabidi wafanyakazi wa NSSF wakanihamasisha, wakanielezea faida za NSSF zote, kuna fao la matibabu, kuna fao la uzeeni, wakanielezea na mimi nikauliza maswali yangu, nikajiridhisha, ikabidi nijiandikishe siku hiyo hiyo. Nilivyojiandikisha wakanambia nitachangia, na wakanambia baada ya miezi mitatu utaanza kupata fao la matibabu. Kwa hiyo nikachangia mwezi wa 7, mwezi wa 8 na mwezi wa 9. Kufika mwezi wa 9 nikaenda kwenye jengo la NSSF ambalo lipo Ilala, nikaenda ofisi za Temeke. Nilipofika ofisi za Temeke nikaambia mimi nishachangia kwa muda miezi mitatu. Wakanielekeza sehemu ambayo ofisi za matibabu, nikaenda pale wakanigea fomu, nikajaza, nikaziacha pale. Kuziacha pale, wakati unajaza hizo fomu unaambiwa chagua hospitali, wanakugaia karatasi ambazo zina hospitali. Kwa hiyo nikachagua hospitali ya Dar Group. Kweli nikaanza matibabu madogo madogo, nikipata homa, nikipata naenda pale Dar Group natibiwa bila kutoa hata sumni. Kufika mwaka 2021 mwezi wa 4, mwanangu wa kiume ambaye anaitwa Fahadi aliparamia juu ya mti, alikuwa anaenda madrasa. Akapanda juu ya mkorosho akawa anaruka kwenye matawi, mara karuka tawi hili, mara tawi hili. Le tawi la tatu katika kuruka akaja nalo mpaka chini. Katika kumpima akaonekana mwanangu amevunjika hapa na hapa. Kwa hiyo akamfunga piopio, nikarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani akaniambia baada ya mwezi mmoja arudi. Nilivyorudi baada ya mwezi mmoja kumfungua ule mkono ukawa tena haukunji. Yaani umenyoka tu hivi hivi. Lakini hapa anaweza hata kabeba ndoo ya lita 20, yani kitu chochote, lakini hicho kitu tu kisiwe kinakunja. Kitendo cha kukunja ule mkono wake ukaukunja, ule mkono ni ulikuwa wa kulia. Kwenda kwenye ofisi za NSSF Ilala nikaionyesha ile barua ambayo nimepewa transfer kwenda Muhimbili. Pale NSSF wakanigea barua nyingine. Kunigea barua mimi nikaenda Muhimbili. Kwenda Muhimbili jengo la Moi, wakanipangia jengo la Moi. Wakamfanyia vipimo vyote wenyewe, wakasema huyu mwanao itabidi afanyiwe operation. Hivyo hivyo mkono wake hautakunja. Basi wakamfanyia vipimo vyote. Katika hivyo vipimo akanambia sasa rudi Jumatatu ujiandae kwa kulazwa. Lakini katika vipimo vyote sijatoa hata sumni yangu mfukoni. Mimi ambacho labda pesa yangu nilikuwa naitoa kwa ajili ya nauli tu, au labda nikifika pale kununua chakula, lakini swala la matibabu sijalipa hata sumni, kuanzia Dar Group mpaka nafika hatua hii. Nilipofika siku ya Jumatatu nikalazwa. Kulazwa mwanangu siku ya Jumanne akapelekwa theater, akafanyia operation, akawekewa chuma. Kuwekewa chuma nikalazwa mpaka siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa tukapewa discharge, tukaruhusiwa. Kuruhusiwa tukaondoka, mwanangu kapewa ile discharge na kile chuma kiko vile vile, akaambiwa nenda, nikapangiwa tarehe ya kurudi tena. Nikarudi nyumbani, ile tarehe ya kurudi tena nilivyoenda mpaka pale wakamtoa kile chuma. Kumtoa chuma sasa nikawa nimepangiwa kliniki. Kila wiki mbili naenda siku wiki mnani mara moja. Kila baada ya wiki mbili naenda mara moja. Siku zote hizo sijatoa hata shilingi. Yaani kweli nikaona faida ya mfuko wa NSSF hapo, yani ndo niliona faida. Mimi mjasiriamali, Mwenye uwezo mdogo, nikaona sasa faida ya mfuko. Sijalipa hata sumni mpaka nimehudhuria kliniki, mpaka daktari mwenyewe kajiridhisha akisema mwanao hapa yuko vizuri, mkono unakunja, kwa hiyo nenda nyumbani usije tena. Ila ukiona labda kuna changamoto aina yote basi utarudi, ila kama changamoto hakuna basi. Nashukuru tangu 2021 mpaka leo hii naongea hapa, mwanangu hana changamoto ya aina yote kuhusu swala la mkono. Kosa mfuko, labda nahisi tungeuza mashamba au nyumba za urithi ndio mwanangu angeweza kutibiwa. Lakini NSSF imenisaidia sana, sikuwa na deni sehemu yote, sikuenda kukopa kwenye vikoba wala kwenye kausha damu.
Nilipita kwenye banda la NSSF. Katika banda hili nilikuja kupata huduma yake, kupata maelezo na kuomba ile balance yangu ya statement ya michango yangu. Lakini walichonisaidia kwamba sasa huwezi kukaa foleni muda mrefu. Huduma hii unaipata katika mobile yako, unapata statement kwa muda wa haraka, waliniunganishia huduma hiyo. Kwa hiyo ni jambo ambalo nimelifurahia zaidi kwamba huwa linapunguza muda mwingi kwenda ofisini na kuweka foleni. Kwa hiyo ni huduma nzuri sana.
Naam, ukifika katika banda la NSSF utapata elimu kuhusu fursa mbalimbali, utapata elimu kuhusu ndoto ya nyumba yako ambayo unanuia kuipata, lakini utapata fursa ya kuhusu namna ya kumiliki kiwanja kilichokuwa bora kabisa kupitia NSSF. Lakini pia wewe mkazi wa Kigamboni, najua unavuka asubuhi, unavuka jioni, unavuka na hata usiku, utapata elimu bora kuhusu namna ya kukata tiketi kidijitali. Dunia inakimbia, ipo huko. Lakini pia ukifika hapa katika banda la NSSF utapata elimu bora kuhusu namna ya kudhibiti rushwa. NSSF inapatikana ukitoka lango kuu la kuingia katika viunga vya Sabasaba ni banda namba 13. Mimi ni John Matias, kwa niaba ya wote asante na nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa TBC1 penye ukweli na uhakika.